Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, Askofu Mkuu Mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Wahashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Padri Kitima, Katibu Mkuu Baraza la Maaskofu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wapendwa wanafamilia, waheshimiwa mapadre, watawa na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pokea salamu za rambirambi toka kwa mapadre wako, mapadre wanajimbo na mapadre wengine wanaofanya utume wao katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pia tumepokea pia salamu za rambirambi kutoka mapadre wa mashirika na majimbo mbalimbali ambao baada tu ya kusikia taarifa hii ngumu walituma salamu kwetu kwa simu au kwa ujumbe mfupi. Na baadhi ya majimbo wamefunga safari, wamekuja hapa kushiriki nasi katika kumzika ndugu yetu Padre Timo. Wamefika mapadre kutoka Kigoma, kutoka jimbo la Mpanda, kutoka jimbo la Arusha, kutoka jimbo la Iringa, kutoka jimbo la Mbeya, kutoka jimbo la Morogoro, kutoka jimbo la Mahenge, kutoka jimbo la Ifakara, kutoka Mtwara, kutoka Tanga na mashirika na majimbo mengine ambayo pengine nimeshindwa kuyataja, lakini wapo hapa kujiunga nawe na kukupa pole kwa msiba huu mkubwa wa ndugu yetu Padre Timo. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Timo. Padre Timo alikuwa rafiki. Alikuwa rafiki wa wote. Na ndio maana unaona hivi umati mkubwa na watu wametoka pande zote nne za Tanzania wakija hapa ili kushiriki maziko yake. Padre Timo alitufundisha kusali kwa bashasha na alisisitiza tusiwe wanyonge katika ibada zetu, tusali kwa furaha kubwa, tuwe na bashasha katika sala zetu. Tumeondokewa na mwalimu aliyetufundisha jambo hilo jema, kusali kwa furaha. Padre Timo alitujengea umiliki katika parokia ambazo Baba Timo alifanya utume wake. Aliwajenga watu wa parokia hizo wamiliki na wajihisi, wajisikie, wajisifie kwamba wao ni wanaparokia fulani. Aliishi parokia Mlandizi, akawafanya wana parokia Mlandizi wamiliki parokia Mlandizi, na hivi kila mmoja akawa anajiona fahari kujitambulisha kwamba ni mtu wa Mlandizi. Aliishi parokia Mburahati, mwenyewe aliita Mburahati. Vivyo hivyo aliwafanya wana Mburahati waimiliki parokia Mburahati. Kila mmoja ajione fahari, kila mmoja asione shaka kujisifia kwamba yeye ni wa Mburahati. Vivyo hivyo Tegeta A na sasa parokia ya Kilamba ambapo aliita Kilambai. Kote huko Baba Timo aliwafanya watu wawe na umiliki wa parokia, kuimiliki parokia, wajisifie na kujitamba kwamba wao ni watu wa parokia hiyo. Si haba kwa watoto wetu, watoto wadogo nao wanamiliki huo utume wao wa watoto. Hapa na pale utawasikia ukisifia tu, sisi watoto tunafanya hivi, sisi watoto tuko vile. Hayo yote ni kutoka kwa mlezi wao ndugu yetu Padre Timo Maganga Nyasulu. Na yote hayo ni Mwenyezi alimfanya awe hivyo. Ndio maana tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Padre Timo aliyewezesha kufanya hayo yote. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru nawe kwa kumwezesha na kumsaidia Baba Timo katika utume wake katika kipindi chote cha maisha yake.
Mambo mengi asingeweza kuyafanya kwa kujiamini isipokuwa kwa msaada wako na mwongozo wako. Basi Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa kumwezesha. Lakini pili, tunakushukuru kwa miongozo uliyotupatia kipindi chote hiki tangu tulipopata taarifa ya msiba. Tunajua haukuwa karibu, lakini mara tulipokufikia ukaanza papo hapo kutupa miongozo, tufanye hivi, tufanye vile, tufanye hivi, hata leo tunapohitimisha safari yake ndugu yetu Baba Timothy. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pia tunawashukuru wanafamilia kwa kutupatia Baba Timo na kwa yote ambayo waliendelea kufanya katika kipindi cha uhai wake. Pamoja nao pia tunawashukuru parokia ya Kilamba ambao tangu tulipopata taarifa ya msiba tumekuwa nao. Parokia ya Kilamba na wanafamilia tumekuwa nao kwa mawasiliano mbalimbali au kwa mikutano mbalimbali ili kwamba haya yote yaweze kufanyika vizuri. Wapendwa mapadre wenzangu, tumempoteza kaka yetu, tumempoteza rafiki, tumempoteza ndugu. Matumaini yanatuongoza. Basi hata kama tunalia, tulie kwa matumaini, tukimwombea ili Mwenyezi ampe makao yake huko mbinguni. Raha milele umpe e Bwana, astarehe kwa amani.